Leo tuko Songwe DC ambapo tumetembelea jumla ya miradi 11 kwa makundi yote mawili. Tumetembelea, tumekagua, tumejionea hali ya utekelezaji. Kwa maana ya performance ya ujumla, miradi inaendelea vizuri. Pamoja na kuendelea vizuri, ziko changamoto chache chache ambazo tumeziona, hasa changamoto kubwa sana zipo kwenye utekelezaji wa miradi ya afya ambayo tumeketi na wenzetu, tumewapa maelekezo ya kufanyia kazi na watatuletea mrejesho. Tukipita tena kwenye kipindi cha kukagua sasa robo ya pili ya utekelezaji wa bajeti hii, tutapita kuangalia kuona namna gani ambavyo wametekeleza. Lakini kwenye afya kuna kituo cha kwanza, kile cha kwanza tumepitia pale, tumeona mazingira bado hayajakaa sawa sawa, na wenyewe wamekiri kwamba mazingira hayajakaa sawa sawa, ili hali vifaa vya kutumika pale kwenye eneo la upasuaji na maeneo mengine vimenunuliwa na serikali pale, lakini bado huko umalizaji kidogo tu ambao halmashauri kwa plani zao wakiketi vizuri wakajipanga vizuri, kuna majengo pale yataanza kutumika. Kwa hiyo tumeambiwa wafanye tathmini, watuletee, alafu tuone wamejipangaje na tuendelee kuwashauri zaidi ili vile vifaa visikae muda mrefu pale, viende kwenye kutumika. Tumetia miradi ya shule, hii fedha za ambazo zimekuja muda sio mrefu za bilioni 2.3 zile ambazo zimekuja kwa ajili ya madarasa ya form 1 mwakani, maeneo yote hali ya utekelezaji inakwenda vizuri sana na umalizaji watamaliza kabla ya wakati ule ambao tumeupanga, kwa sababu tumepangiwa na TAMISEMI siku 75, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amepanga siku 60 katika mkoa wetu. Kwa ndani ya muda ule ambao tumejipangia, naona maeneo mengi yatakuwa yamekwisha kukamilisha. Hata maeneo yote ambayo tumeyapitia Songwe tumekuta miradi inaendelea vizuri. Kwa hiyo kubwa kabisa tumewaelekeza watoke waende wakakague miradi, wasikae ofisini. Na wakienda kukagua miradi sio kutembelea miradi, wakakague kuangalia kama kilichopangwa ndio kimetekelezwa ama kuna changamoto gani, na waketi chini kutatua changamoto zilizopo ili miradi yetu iweze kukamilika. Hatuna sababu ya kuwa na miradi vipolo. Hata kama serikali imeleta fedha haijatosha, maana tunao mipango yetu ya ndani ya kuhakikisha kwamba tumejipanga kukamilisha miradi ambayo haikuweza kukamilika kwa fedha zile ambazo zimekuja. Tumetoa maelekezo hata baada ya kwenye kikao cha majumuisho, tumetoa maelekezo, tumewaambia mkurugenzi na timu yake wasimamie timu za wataalamu walioko chini kuanzia level ya tarafa, kata, kijiji mpaka kitongoji, kwa sababu tunao watendaji wa serikali wako mpaka kwenye level ya kitongoji. Kwa hiyo tumeelekeza hawa wakienda kukagua miradi walete taarifa, wameona nini na wanashauri kitu gani kwenye kila mradi, na taarifa zikija huku kwetu sisi kwenye level moja kwenye level nyingine, watu wasome taarifa ili waweze kuona kwamba kuna kitu gani kile kinachojaribu kuwasilishwa ili wachukue hatua. Tuna tabia hata tukiletewa taarifa kutoka chini, tukiletewa huku hatusomi wala hatupitii na kutoa comments ama kurejesha sasa mrejesho kwamba sasa tulioletewa huku tumeyafanyia kazi. Mwambie mkurugenzi wakata wanani wa kitongoji ampelekee wa kijiji, wa kijiji ampelekee wakata, wakata ampelekee tarafa, tarafa hali kadhalika. Tuende tufike mpaka kwenye level ya mkoa. Hata ofisi ya nani ya mkuu wa wilaya kwa maana ya DAS nimemwelekeza huwa wanapita kukagua miradi. Wakikagua miradi na wenyewe wakaangalie kule, wakishaona kuna vitu ambavyo wamevishauri ama kuna mapungufu, basi watuletee. Wampelekee mkurugenzi au mapungufu yafanye kazi, lakini nakala watuletee sisi ili tuweze kuona ni mambo gani ambayo yameelekezwa na kamati ya usalama ya wilaya, ili tusimamie usimamiaji wote wa pamoja ulete tija, kwa sababu kama usipotoa mrejesho wa baada ya kuwa umepewa taarifa hujatoa mrejesho, maana yake hata yule aliyekuletea taarifa kesho hawezi kukuletea taarifa. Kwa hiyo lazima watu wasome taarifa na watoe mrejesho wa yale ambayo wameshauriwa ili tuweze kwenda vizuri. So kila mmoja kwenye nafasi yake asimame sawa sawa. Wewe uko halmashauri hapo una watumishi wako kwenye level mpaka ya kijiji, hakikisha wamefanya kazi. Una watumishi wako kwenye level gani? Hakikisha kila mmoja ametimiza wajibu wake. Hii itatusaidia sana kuhakikisha kwamba miradi yetu, shughuli zetu za serikali zinakwenda vizuri, kwa sababu serikali haikukosea kuweka hii level mbalimbali za uongozi kuanzia level za vitongoji. Kwa hiyo ninaamini kila mmoja sasa kwenye nafasi yake tutatekeleza shughuli zetu za serikali, hasa utekelezaji wa miradi ambao ndo kazi kubwa ambayo tuko nayo, kwa sababu fedha nyingi sana sasa hivi zinaletwa na Mama Samia Suluhu Hassan kutekeleza miradi mbalimbali ambayo ipo.
Naitwa Jafet Mwakiabara, ni mwananchi wa kijiji cha Udinde.
Kuhusiana na shule hii ina umuhimu gani kwenu?
Ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu muda mrefu tulikuwa tuna shule, tulikuwa tuna watoto tulikuwa tunawapeleka Kapalala. Asilimia kubwa watoto walikuwa hawezi, wengi walikuwa wanatoroka, hawezi kuhitimu. Lakini kuwepo kwa shule hapa Tunaenda kuzalisha kizazi ambacho kitakuwa ni cha watoto wasomi ambao watapata elimu. Tunaishukuru serikali kwa kutunga mkono, kwa sababu tulianza kama tunaanza madarasa mawili, lakini serikali ikaona kwa muono wa mbali sana mpaka ikafikisha kuona haya majengo. Sisi tunaishukuru serikali na tunaiambia kwamba iendelee hata mazingira mengine.